Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kumekucha Afrika.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, ikitangaza kutoka Washington DC. Ni saa 11 alfajiri kwa saa za Afrika ya Kati na saa 12 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Inayokaribisha, jina langu ni Sunday Shomari.
Naitwa Kenneth Bwire nikikukaribisha katika matangazo haya ya nusu saa leo Jumatano, Desemba 2 mwaka 2020. Karibuni.
Na katika matangazo ya Kumekucha Afrika asubuhi hii, Somalia imemwita balozi wake nchini Kenya na kuamuru balozi wa Kenya aondoke Mogadishu kutokana na madai ya kuingilia kati uchaguzi ujao wa nchi hiyo.
Katika makala ya vijana tutaangazia msanii Cyubahiro Dominic kutoka nchini Rwanda maarufu kama Big Dom anayeishi katika jiji la Paris, Ufaransa. Anazungumzia muziki wake.
Ni miongoni tu mwa mengi utakayosikia katika matangazo haya ya Kumekucha Afrika hii leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Hivi sasa Kenneth Bwire yuko tayari kusomea habari muhimu za dunia.
Mwanasheria mkuu wa Marekani William Barr amesema kwamba wizara ya sheria haijapata ushahidi wowote wa kufanyika udanganyifu katika hesabu ya kura kwa uchaguzi mkuu wa Marekani uliofanyika Novemba 3. Barr amesema kwamba wizara hiyo haijapata sababu yoyote inayoweza kubadilisha matokeo ya uchaguzi huo. Mwanasheria mkuu ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba waendesha mashtaka wa Marekani wamekuwa wakishirikiana na maafisa wa FBI kufuatilia madai yaliyokuwa yametolewa kuhusu uchaguzi huo, lakini hakuna ushahidi wowote umepatikana. Haya yanajiri wakati Rais Donald Trump anaendelea kutoa madai kwamba kulifanyika wizi wa kura na kukataa kukubali kwamba alishindwa na rais mteule Joe Biden. Barr ni mmoja wa washirika wa karibu sana wa Rais Donald Trump na aliagiza wanasheria wa serikali kote nchini kuchunguza madai ya wizi wa kura iwapo ulifanyika. Rais mteule wa Marekani Joe Biden ameahidi kuujenga uchumi wa Marekani unaowanufaisha Wamarekani wote wakati atakapoingia madarakani Januari 20. Uchumi wa Marekani unakabiliwa na tisho la janga la virusi vya korona. Biden amesema kwamba anajua kwamba hali ni ngumu sasa, lakini anataka kila Mmarekani kujua kwamba msaada upo njiani unakuja. Amesema hayo wakati akitangaza washauri wa ngazi ya juu wa uchumi, akiwemo aliyekuwa mwenyekiti wa benki kuu Janet Yellen ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa fedha. Biden ametoa wito kwa Senate kupitisha mswada wa kufadhili wafanyakazi na biashara mwezi huu wa Desemba kabla ya maseneta wapya waliochaguliwa kuanza muhula wao Januari. Ameahidi kuwasilisha mapendekezo ya msaada wa kifedha kwa Marekani punde tu atakapoingia madarakani. Maelfu ya Waethiopia waliokimbia mapigano katika eneo la Tigray kwenda kwenye kambi nchini Sudan wanakabiliwa na tisho jipya la mlipuko wa virusi vya COVID-19. Hakuna kesi zilizothibitishwa, lakini wasiwasi unaongezeka. Sunday Shomari anasoma ripoti kamili.
Katika mwezi mmoja uliopita, zaidi ya Waethiopia 40,000 wamekimbia mzozo huko Tigray kwenda kwenye kambi za mashariki mwa Sudan. Wale wanaowasili wamewekwa katika kambi tatu katika miji ya Al-Kadarif na Kasala. Tesfai Ali mwenye umri wa miaka 32 na mkewe mjamzito walitoroka Humera ili kukimbia mapigano, lakini sasa wanakabiliwa na uwezekano wa kuzuka kwa COVID-19 katika moja ya kambi hizo. Anasema huko Humera visa kadhaa vya korona viligunduliwa, lakini serikali ilividhibiti. Kwa sababu ya mzozo wa ndani alikimbilia Sudan, lakini ana wasiwasi mkubwa juu ya kuenea kwa COVID-19 kwenye kambi kwa sababu ya hali ya maisha, vyumba na uhaba wa maji. Kukaa mbali kati ya watu kwenye kambi hizo ni vigumu, ambapo angalau wakimbizi sita hukaa katika hema moja au chumba. Watu wanakusanyika katika makundi makubwa ili kuweza kupata chakula, maji au blanketi bila ya kuwa na maji ya kutosha au sabuni.
Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA.
Shirika la kutetea haki za kibinadamu Human Rights Watch limesema kwamba Marekani inastahili kusitisha mpango wa kuuzia Umoja wa Falme za Kiarabu silaha hadi umoja huo utakapoacha mashambulizi ya anga dhidi ya Libya na Yemen, pamoja na kuacha kutoa msaada wa kijeshi kwa vikosi vinavyokiuka haki za kibinadamu. Katika taarifa, Human Rights Watch limetaka Umoja wa Falme za Kiarabu kuchunguza madai ya awali ya ukiukwaji wa haki za kibinadamu ambao unadaiwa kufanywa nchini Libya na Yemen. Taarifa hiyo imetolewa siku moja baada ya makundi 29 ya kutetea haki za kibinadamu na makundi ya kudhibiti uuzaji wa silaha kuandika barua na kutumia wabunge wa Marekani na wizara ya mambo ya nje ya Marekani kupinga uuzaji wa silaha na ndege za kivita vinavyogharimu dola bilioni 23 kwa Umoja wa Falme za Kiarabu. Mashirika hayo yamesema kwamba silaha hizo zitaathiri zaidi raia na kuathiri hali ya binadamu kutokana na vita nchini Libya na Yemen. Human Rights Watch linataka bunge la Marekani kusitisha uuzaji wa silaha hizo kwa Umoja wa Falme za Kiarabu. Bunge la Iran limepitisha sheria ambayo inazuia Umoja wa Mataifa kufanya ukaguzi kwenye vinu vyake vya nyuklia iwapo vikwazo vya mafuta na benki dhidi ya nchi hiyo havitaondolewa. Hatua hiyo ya Jumanne itahitaji serikali kuongeza utengenezaji wa urania iwapo wanachama wa Ulaya waliosaini mkataba wa mwaka 2015 watakosa kuondoa vikwazo hivyo. Bunge la Iran limepitisha mswada huo kufuatia kuuawa kwa mwanasayansi wa ngazi ya juu wa Iran kuhusu nyuklia Mohsen Fakhrizadeh aliyepigwa risasi Ijumaa wiki iliyopita. Sheria hiyo ni lazima pia idhinishwe na baraza la kikatiba pamoja na kiongozi wa juu kabisa wa nchi hiyo Ayatollah Ali Khamenei. Baada ya kupitisha mswada huo, wabunge wamepaza sauti zenye ujumbe kwamba kifo kwa Marekani, kifo kwa Israel. Bunge baadaye limepitisha mswada wa mwisho ambao unatoa muda wa mwezi mmoja kwa nchi za Ulaya, Russia na China kuondoa vikwazo vya kiuchumi na benki dhidi ya Iran. Somalia imemuita balozi wake nchini Kenya na kuamuru balozi wa Kenya aondoke Mogadishu kutokana na madai ya kuingilia katika uchaguzi wa Somalia. Licha ya ugomvi huo, wataalamu wanasema kuna fursa kwa nchi hizo kutatua mizozo yao. Mohamed Yusuf ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Sunday Shomari.
Serikali ya Somalia inamshutumu jirani yake Kenya kwa kuendelea kuingilia kati katika mambo ya ndani ya nchi hiyo. Shutuma hizo zinakuja siku moja baada ya kiongozi wa mkoa wa Jubaland Ahmed Mohamed anayejulikana pia kama Madobe kutishia kususia kura ya bunge iliyopangwa mwezi Desemba. Katibu mkuu wa wizara ya mambo ya nje ya Somalia Mohamed Ali Nur alisema Kenya imeshawishi uamuzi wa Madobe.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, si uu u fuliyo.
Imekuwa wazi kwa serikali kuu ya Somalia kwamba serikali ya Kenya inaingilia waziwazi mambo ya Somalia na kushinikiza rais wa Jubaland Ahmed Mohamed Islam kushawishi maslahi yao na kuondoa mfumo wa uchaguzi uliokubaliwa Septemba 17 na serikali ya Somalia na viongozi wa kanda.
Jumamosi, Madobe alisema vikosi vya ziada vya usalama lazima vipelekwe katika eneo lake kabla ya kuendelea na uchaguzi. Kigeni Murumbasi anafundisha uhusiano wa kimataifa na usalama katika chuo kikuu cha Strathmore nchini Kenya. Anaamini Somalia na Kenya zitapita mzozo huu wa kidiplomasia.
We see now where the upcoming elections in Somalia are already raising tensions both domestically and across the border.
Tunaona sasa uchaguzi ujao nchini Somalia tayari unaleta mivutano ndani na nje ya mpaka, na tunapoangalia uhusiano kati ya majimbo, kuna visa wakati masilahi ya serikali wakati mwingine yanapigana, na ili kukabiliana na hali kama hiyo, diplomasia inapaswa kuchukua jukumu lake.
And when we look at normally the relations among states, there are cases where, the interests of the state sometimes clash with each other. And to deal with such a situation, diplomacy now has to play its own role.
Sasa ukweli kwamba umeitwa mashauriano, kurudi nyuma kwa mashauriano ni fursa ya matumaini kwamba diplomasia bado ni chaguo kwa nchi hizi mbili.
Now, the fact that it has been called a consultation, that to go back for consultation is a window of hope that diplomacy is still an option for the two countries.
Mnamo mwezi Februari mwaka 2019, Kenya pia ilimwita balozi wake na kumrudisha mjumbe wa Somalia nyumbani kwao kwa mashauriano ya kupigwa mnada kwa vitalu vya utafutaji wa mafuta. Baada ya wiki chache, hali ilirudi kuwa ya kawaida kati ya nchi hizo mbili.
Boaz Mbaya anatoa maoni yake juu ya sera za kigeni na masuala ya kidiplomasia katika Afrika Mashariki. Anasema Somalia inataka kuonekana kuwa na nguvu wakati inaelekea kwenye uchaguzi. Mbaya anasema nchi hizo mbili zinahitaji kuzungumza juu ya masuala ambayo yanawagawanya. Kenya ni mojawapo ya nchi kadhaa za Kiafrika ambazo zimepeleka wanajeshi nchini Somalia kupambana na kundi la wanamgambo wa Al-Shabab na kuunga mkono serikali ya Somalia, lakini uwepo wake nchini humo unafanya maafisa wengi wa Somalia kutokuwa na imani. Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Kenneth Bwire anaendelea na habari zaidi za dunia.
Watu 15 wamekufa katika mji wa Badrin nchini Somalia kufuatia shambulizi la kundi la wanamgambo wa Al-Shabab. Wapiganaji hao walishambulia kambi ya kijeshi nje ya mji wa Badrin mapema Jumatatu. Afisa katika wizara ya habari ya Somalia ameambia Sauti ya Amerika kwamba wanajeshi 4 na raia 11 waliokuwa wanajibu mashambulizi ya wanamgambo hao walifariki. Wizara ya habari ya Somalia imesema katika taarifa kwamba wanamgambo 51 waliuawa na 6 kukamatwa. Kundi la Al-Shabaab limedai kuhusika na shambulizi hilo na kuandika kwenye wavuti wake kwamba wapiganaji wake waliwaua wanajeshi 53 na kupora bunduki pamoja na magari 6. Sauti ya Amerika haijafanikiwa kupata idadi kamili ya watu ambao wameuawa katika shambulizi hilo. Umoja wa Mataifa umesema kwamba watoto wengi wamesafirishwa kwa njia ya magendo, kulazimishwa kufanya kazi katika machimbo ya dhahabu na kupigana kama wanajeshi nchini Mali, wakati janga la virusi vya korona limelazimisha shule kufungwa. Ripoti ya mashirika ya kibinadamu yakiongozwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwashughulikia wakimbizi UNHCR imenakili visa 230 vya watoto kusajiliwa na makundi ya wapiganaji katika miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2020 ikilinganishwa na visa 215 mwaka 2019. Mashirika hayo pia yamesema kwamba watoto 6,000, wengi wao wakiwa wavulana, wanafanya kazi katika machimbo ya dhahabu. Msaidizi wa mkuu wa UNHCR Gillian Triggs amesema kwamba vita na hali mbaya ya uchumi kutokana na janga la korona katika eneo la Sahel imesababisha ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu eneo hilo. Imesema kwamba watoto wanasafirishwa kimagendo, kunajisiwa, kuuzwa, kulazimishwa kufanya ngono au kulazimishwa kuoa na kuolewa. Na wataalamu wameonya kwamba vita vya Ethiopia ambavyo vimedumu karibu mwezi mmoja huenda vikageuka na kuwa mzozo usiomalizika. Onyo hilo linajiri wakati jeshi la Ethiopia limetangaza ushindi baada ya kutoa mji mkuu wa Mekele katika eneo la Tigray. Mapigano hayo ya tangu Novemba 4 yanaripotiwa kusababisha vifo vya maelfu ya watu. Maelfu ya watu wamekimbilia Sudan kama wakimbizi. Mamilioni ya watu wa Tigray wanaripotiwa kuwa katika matatizo makubwa kufuatia vita hivyo na janga la virusi vya korona. Kuna ripoti kwamba mapigano bado yanaendelea kati ya vikosi vya Tigray na wanajeshi wa Ethiopia. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameshutumu vikosi vya Tigray kwa kushambulia kambi ya jeshi la nchi hiyo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi limetoa wito kwa viongozi wa serikali ya Ethiopia kutoa fursa ya kufika kwenye kambi zinazowahifadhi maelfu ya wakimbizi wa Eritrea ambao wamekuwa hawana msaada wa kibinadamu tangu kuanza kwa mzozo katika mkoa wa Tigray nchini Ethiopia mapema mwezi uliopita. Lisha Schlein ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Sunday Shomari.
Chakula mara ya mwisho kugaiwa katika kambi hizo kwa ajili ya wakimbizi 96,000 wanaopatiwa makazi katika kambi nne ni kabla ya jeshi la Ethiopia kuanza mashambulizi ya kijeshi kwa Tigray Novemba 4. Shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja Mataifa linasema kwa sasa kambi hizo zimeishiwa na vyakula na kufanya njaa na utapia mlo kuwa ni hatari ya kweli. Pia inaelezea wasiwasi juu ya usalama wa wakimbizi ambao wengi wao wanaweza kuwa katika hatari ya kuwa katika eneo la mashambulizi.
Msemaji wa UNHCR Babar Baloch anasema haiwezekani kuthibitisha kile kinachotokea kwa sababu mawasiliano yote huko Tigray yamekatwa, lakini anasema kuna ripoti kwamba baadhi ya wakimbizi huenda wamekimbia kutoka katika kambi na sasa ni wakimbizi wa ndani katika eneo la kaskazini mwa Ethiopia.
And other refugees who are in the camps, they may start moving away as well. But in terms of attacks, abductions, forced recruitments, these are all worrying reports that have reached us.
Na wakimbizi wengine ambao wako kwenye kambi huenda wakaanza kuhama pia. Lakini kwa upande wa mashambulizi, utekaji nyara, uandikishaji wa lazima, hizi zote ni ripoti zenye kutia wasiwasi ambazo zimetufikia.
So the time we don't get access, it's very hard to verify.
Kwa hivyo wakati ambapo hatuwezi kufika ni ngumu sana kuthibitisha.
Baloch anasema ni muhimu kwamba watoa misaada ya kibinadamu waruhusiwe kufikia na kusaidia watu hawa wanaohitaji misaada sana. Wakati huo huo, UNHCR inaripoti wa Ethiopia wanaendelea kukimbilia Sudan kutafuta usalama. Inasema karibu watu 46,000 sasa wamewasili. Baloch hata hivyo anabainisha kuwa idadi inayofika kila siku sasa imepungua kutoka maelfu hadi mamia.
Those refugees who are arriving now, they do mention seeing more checkpoints on the roads which connect Ethiopia to Sudan.
Wakimbizi hao ambao wanafika sasa wanasema kwamba wameona vituo zaidi vya ukaguzi kwenye barabara ambazo zinaunganisha Ethiopia na Sudan.
They mention their difficulty in terms of moving around, so they have to take other ways to
Wanataja ugumu wa kuzunguka, kwa hivyo lazima wachukue njia nyingine kufika Sudan.
UNHCR inasema watu wanaotafuta usalama na misaada hawapaswi kuzuiwa kufanya hivyo, iwe ndani ya nchi yao au katika mipaka ya kimataifa. Shirika hilo linaomba dola milioni 147 kutoa msaada wa kibinadamu kwa wakimbizi hadi 100,000 kwa miezi 6 ijayo. Imepongezwa kwa majibu yake kwa COVID-19 na kiwango cha chini cha vifo watu 323. Jumla ya kesi hivi sasa zimevuka 50,000. Hata hivyo, na rais hivi karibuni ameonya raia kuwa katika hali ya tahadhari. Wataalamu wanahofu kuwa kesi zitaongezeka wakati vyama vya siasa vikiingia katika kampeni kamili kabla ya uchaguzi wa Desemba 7. Harrison Kamau anayesoma ripoti ya mwandishi wa Sauti Amerika Stacey Knott.
Idara ya huduma za afya nchini Ghana hivi karibuni imekadiria kwamba zaidi ya asilimia 80 ya raia wa Ghana hawavai barakoa, ikiwa ni kushuka sana kutoka viwango vya awali. Mwezi uliopita, Rais Nana Akufo-Addo amewasihi raia wa Ghana kuvaa barakoa wakati wa mikutano ya kampeni kwa uchaguzi wa Disemba 7. Lakini matukio ya kampeni kote nchini kwa wote, chama cha Rais Akufo-Addo cha New Patriotic na upinzani wa National Democratic Congress, wafuasi wao wanakiuka kanuni zilizowekwa. Wakati akimsubiri rais kujitokeza kwa ajili ya kampeni ya nje ya mji wa Accra, Cynthia Asiamaya anasema ilikuwa inafadhaisha sana kuona wafuasi wengine bila barakoa.
People are not wearing the nose mask, but they don't listen to their, yeah, seriously. They don't listen to their president because president told that, see, everybody must wear the nose mask first.
Baadhi ya watu hawavai barakoa kufunika pua, lakini pia hawasikilizi wanachoambiwa. Kwa hakika hawamsikilizi rais wao, kwa sababu rais ametueleza kila mtu lazima avae barakoa kufunika pua na mdomo.
Baadhi ya waandaaji wa mikutano ya kisiasa wanachukua tahadhari na wanaandaa mikutano ya nje au kupitia njia ya mitandao. Baadhi wanaitisha mikutano ya kiafya badala ya mikutano ya kawaida ya kisiasa. Mtaalamu wa afya ya umma Nana Kofi Kwaki anasema ilikuwa ni ndoto, ingawaje kuamini kuwa mikusanyiko mingi ya nje haitaongeza hatari ya ongezeko la COVID, hasa kutokana na kiwango cha chini cha mikusanyiko na watu kujizuia kukaribiana na kuvaa barakoa.
Yes, they are outdoors, so they are less risky than they would be if they were indoors, but that doesn't mean they are safe.
Ndiyo maeneo ya nje yana hatari kidogo kuliko kama wangekuwa eneo la ndani, lakini hiyo haina maana kuwa wako salama.
And by virtue of the fact that it's not a zero scenario, the more of those that happen, more acute conditions around mask wearing, distancing, and ventilation, you would expect to see some marginal contribution to infection rates.
Kulingana na hali halisi ilivyo, si eneo ambalo haliwezi kuwa na hatari. Kuna mengi ambayo yanaweza kutokea, na hali hii inaweza kuwa mbaya zaidi. Ni vyema kuvaa barakoa, kutokukaribiana na sehemu yenye hewa. Ungetarajia kuona baadhi ya maelezo kuhusu viwango vya maambukizi.
Kwaki anasema imani potofu kwamba COVID-19 kwa kawaida haina mchango mkubwa katika afya ambayo imepelekea baadhi ya raia wa Ghana kuchukua tahadhari zaidi. Mwandishi wa habari za michezo nchini Ghana, Gary Al Smith, anajaribu kusambaza ujumbe kwamba wengi ambao wananusurika na virusi pia wanaweza kuwepo na athari za muda mrefu. Aliambukizwa COVID-19 wakati akiripoti na kuandaa makala maalum kuhusu yaliyomsibu. Anasema mara nyingi alijihisi kama amevunja rekodi wakati anapozungumza kuhusu COVID-19, akibaini wengi hawana hamu ya kusikia habari kuhusu virusi hivyo, hasa sasa wakati ambapo uchaguzi unakaribia.
Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika sasa inakuletea Jukwaa la Vijana.
Katika jukwaa la vijana, Sunday Shomari amezungumza na msanii Chuvahiro Dominic kutoka Rwanda maarufu kama Big Dom, anaishi katika jiji la Paris, Ufaransa, ambaye amepitia mazito baada ya wazazi wake pamoja na sehemu kubwa ya familia yake kuuawa katika mauaji ya kimbari Rwanda. Hatimaye Chuvahiro alihamia Ufaransa akiwa na umri wa miaka 12. Hivi sasa ameingia katika muziki akisema ni sehemu ya kujipa amani na faraja maishani mwake.
Mimi kawaida mbele ya kuanza kuimba nimekuwa dancer, nimekuwa na dance mu club inaitwa Cool Family. Kwa hiyo nimekuwa naandika nyimbo zangu, kisha nikaanza kuimba kwa ajili kuimba inanipa amani ndani ya roho yangu. Nimeanza kuimba na kuandika nyimbo zangu nyuma ya juu sababu mbele nimekuwa dancer mu club mu group ya Cool Family. Alafu nikaanza kuandika nyimbo zangu hivyo kidogo kidogo, na kutokana na venye nimekuwa nimeishi kama unayosema, nimekosa family yangu ndani ya vita ya genocide kwa Rwanda, vimenipa Mungu nguvu mingi sana za kuandika kwa ajili niwe natoka ndani ya hiyo mateso.
Na nyimbo zako unapokuwa unaziandika mwenyewe na vilevile mitindo unayotumia katika nyimbo zako, wewe unapenda kutumia mtindo gani hasa wa muziki?
Nanipata katika muziki wangu napenda mimi kawaida navutiwa na sina na choice ya rhythm, na inatokana na inspiration niko nayo. Nikiwa na inspiration ya mapenzi na nafanya nyimbo ya R&B, nikiwa na inspiration ya kuimba amani peace nafanya rhythm ya reggae. Ikiwa ni kuimba la na maisha na furaha naingia mubiti ya Afrobeat. Kawaida mimi sijikaze kwa beat moja. Kawaida najaribu kufanya upande wote kwa ajili watu wenyewe wanasikia nyimbo. Kuna wengi wanapenda beat, different deep beat. Inapasha nikawe na inatokana na inspiration yenye niko nayo kawaida.
Sawa kabisa. Na tangu umehamia Ufaransa, pengine utueleze tu changamoto za kimaisha. Ulihamia hapo ukiwa bado mtoto, ukiwa mdogo, na pengine mpaka sasa changamoto ulizopitia.
Sasa Ufaransa hivi namaliza miaka 13 huko Ufaransa. Ufaransa ni mbali ya kwangu. Nimekuwa nakuja ni mtu mpya, sio rahisi. Sio kama watu wanafikiria kama Europe ni paradise. Ni kawaida ni kuingia ni struggle kama ingine. Unaishi ni maisha unaingia ndani ya maisha mpya kawaida. Inabidi utafute sana, ufanye kazi sana. Kwa hiyo unayoniuliza mimi nimefikia hapa Ufaransa, nikaingia kwa shuleni, nikafanya shuleni pamoja na kazi, nikaendelea kufanya pia na music kama my inspiration yenye siwezi acha maishani mwangu. Kawaida ni hivyo hivyo, ni kazi.
Sawa kabisa.
Nimeanzia kwa shuleni, nikapata kazi, nikaingia kwa kazi, alafu naendelea kufanya music yangu. Kwa ajili nikafanya music yangu ingepashwa kwanza nifanye kazi. Kwa ajili nimekuwa star ndani ya Rwanda, lakini hapa nimekuwa mtu mpya, haingekuwa rahisi
Sawa kabisa. Na pengine unaweza ukawaambia vijana wanaokusikiliza ushauri wako ni nini? Kuna vijana wengi ambao wanatamani sana maisha bora ya kwao binafsi kwa kutoka nje ya nchi au kubaki nje ya nchi au chochote kile, nini ambacho ungewashauri?
kwangu. Kawaida kutoka nchi, ukiwa ndani ya nchi yako, ukiwa na uwezo ukiwa na uwezo na tamaa ya kutafutisha, unaweza ukapata nafasi yote ukiwa ni Mungu tu naye anafungua njia, lakini inapaswa na binafsi uwe unatia nguvu sana kwa ajili upate maisha. Kenye naweza nikaeleza watu wanafikiria kuja hapa Europe. Europe ni fasi kama ingine, kwanza ni kukuja hapa unaanza maisha, ni maisha ya mpya. Unapaswa kwanza ufanye integration, Unapasha kwanza upate pepa za kuishi hapa, sio rahisi. Lakini kwangu ni kenye naweza nikaeleza watu wa vijana ambao wanataka ku advance maisha yao ni kutumika sana, kutumika sana na kutia mind yao kwa kenye wanafanya, kwa ajili kenye mtu anafanya afike kwa mwisho, afike kwa mwisho ya kitu yenye anawaza fanya kawaida.
Asante sana, tusikilize basi kibao chako Big Dom kinaitwa Kabisa.
Yeah. Another one. Big Dom back again. Umva ko nigenje. Uyu we aratuma mpinduka kabisa kabisa. Ndahinduka. Uyu we aratuma mbaseriye kabisa kabisa. Ndabaseriye. Nuramuka wemeye ukitwa izina ryanjye ry'umuryango wanjye, ukaba uwanjye, ukaza mu banjye, ndi tayari yo guhindura n'idini ry'ababyeyi banjye. Agacupa ndakareka, agati ndakareka, ndi tayari yo kujya kuba mu cyaro. Uyu we aratuma mpinduka kabisa kabisa, ndahinduka. Uyu we aratuma mbaseriye kabisa kabisa, ndabaseriye. Kuva twamenyana sinifuza kukuva iruhande, sinkireba iruhande, Abajama barambuze, sinkirya, sinkiryama, nta wundi nkibona, byose mbibonamo wowe, njyewe ndiyemeje.
Unasikiliza Kumekucha Afrika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Muda mfupi ujao, Kenneth Bwire atakusomea muktasari wa habari.
Wataalamu wameonya kwamba vita vya Ethiopia ambavyo vimedumu karibu mwezi mmoja huenda vikageuka na kuwa mzozo usiomalizika. Umoja wa Mataifa umesema kwamba watoto wengi wamesafirishwa kwa njia ya magendo, kulazimishwa kufanya kazi katika machimbo ya dhahabu na kupigana kama wanajeshi nchini Mali, wakati janga la virusi vya korona limelazimisha shule kufungwa. Bunge la Iran limepitisha sheria ambayo inazuia Umoja wa Mataifa kufanya ukaguzi kwenye vinu vyake vya nyuklia iwapo vikwazo vya mafuta na benki dhidi ya nchi hiyo havitaondolewa. Shirika la kutetea haki za kibinadamu Human Rights Watch limesema kwamba Marekani inastahili kusitisha mpango wa kuuzia Umoja wa Falme za Kiarabu silaha hadi umoja huo utakapoacha mashambulizi ya anga dhidi ya Libya na Yemen. Rais mteule wa Marekani Joe Biden ameahidi kujenga uchumi wa Marekani unaowanufaisha Wamarekani wote wakati atakapoingia madarakani Januari 20. Na mwanasheria mkuu wa Marekani William Barr amesema kwamba wizara ya sheria haijapata ushahidi wowote wa kufanyika udanganyifu katika hesabu ya kura kwa uchaguzi mkuu wa Marekani uliofanyika Novemba 3.
Na hapa ndio tunafika mwisho wa matangazo yetu ya leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mwelekezi wa matangazo haya alikuwa ni Dieudonné Cyubahiro, msimamizi Hadi Yeriami. Hewani nimeshirikiana na mwenzangu Kenneth Bwire. Jina langu ni Sunday Shomari na kutakia siku njema kutoka jikuu la Marekani, Washington DC.
Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.